Daniel Toroitich
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyani aoni kundule. Nikisema nyani aoni matako, kubali nayo. So sikia Muluya ana dress Wajaluo upande wa goons. Muluya ana dress Wajaluo. Nao kila siku natukana Wanga. So Wanga wamewasalimia kidogo wanalia. Wakati nyinyi mnatukana Wanga kwa social media, Wanga haoni hizi vitu. Wakati nyinyi mnatukana watu wa Homa Bay kwa social media, haoni hizi vitu. Haoni? So ameact kidogo inawauma. Wacha tusikie Mluya. Ubukusu. Ubukusu mzuri. Wacha tusikie.
Arap Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Wajaluo, to be specific, Homa Bay wako na PS Interior.
Yes. Mzee Toroitich Arap Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Correct. Vile wewe unapiga siasa yako hapo kwa umeweka sura yako hivi tunaona. Maisha mbaya. Vile unaongea mbaya una profile Wajaluo hapa. Tuzi tuko na nini, tuko na mtiro, tuko na nini, tuko na nini. Hata wengine walikuwa na hivyo na walikuwa wanaua watu. So wewe bila unaweka video hapo una profile Wajaluo. Nyinyi Waluya uko na nini? Una profile Wajaluo. Ubukusu walisaidia ODM na nini? Endo usome Ubukusu. Bungoma walipea vote Raila ngapi? Trans Nzoia walipea Raila vote ngapi? So sisi si fala bwana. Tuendelee tukusikie Ubukusu.
Juzi tumeona KDF wakiwa wamemaliza training yao wakiwa wakigraduate pass out. Tumeona KDF out of 4000 90% walikuwa Kalenjin, 90% ya KDF, hakuna Mjaluo, na mko na PS Interior.
Hii mambo ya Wajaluo kukuwa na PS Interior na Wajaluo akikuwa na finance na Wajaluo akikuwa na ule wa nini wa light inawauma aje? Siongee nani wenyu Oparanya. Oparanya si ni wa kazi, ameandika wangapi kazi? Oparanya, siongeni juu Oparanya. Oparanya anafanya nini? Si nyinyi mmepewa PS Oparanya, yeye amewasaidia wangapi? Sawa, wetu huyu alitusaidia, hajaweka mapolisi, hajaweka majeshi. Majeshi zote 99% ni Wakale. Je, Waluya wako wangapi? Wakikuyu wako ngapi? Mbona ya Wajaluo ndio nataka iwekwe pale nyingi? Kwa sababu sasa hivi tuna support Ruto. Kwani lazima tusupport nyinyi? Kwani lazima tutembee na nyinyi? Tumetembea na nyinyi mwaka nyingi na tujafaulu. So wacha raundi pia tubadilishe route. Mbona tukibadilisha route inawauma? Kwani lazima tusupport Sifuna? Watu wa Sifuna walisupport Raila. Bungoma people walisupport Raila. Trans Nzoia walisupport Raila. Unajua nyani haoni matako. Endelea Ubukusu.
Nchi zingine hata parts of the country wote wanapatiwa empowerment. Nyinyi mnapewa panga, mnapewa panga muue ndugu zenyu shenzi, mnapewa panga muharibu nchi yenyu, mnapewa panga muharibu barabara zenyu.
Haya, sisi tunapewa panga tuue watu wetu, tunapewa panga tuharibu nyana. Kama tunauana sisi wenyewe kwenyewe, inakuuma aje? Nyinyi unapewa chakula kuja tukana watu. Nyinyi unapewa pesa kuja tukana watu. Nyinyi unapewa pesa kuja ongea ujinga hapa. Nyinyi unapewa pesa kuja utoe context kama hii. Nyinyi mnapewa pesa kuja profile Wajaluo. Nyinyi unapewa pesa kuwe goons, online goons. Si nyinyi ni online goon? Wewe unapiga kelele hapa kwa sababu unataka MCA. Wewe unapiga kelele hapa unataka MP. Si wewe unapigia tumbo yako. Endelea Ubukusu.
Gladys Wanga anaokota huko pesa, wakishaokota pesa nyinyi muimbe tu tabu, mnapewa thao, mnapewa thao tu. Yaani Homa Bay inafanana hivi. Homa, hata Mungu amesaidia, tumeona venye Homa Bay inafanana. Hizo
Wewe sahii unaongea umepewa pesa ngapi kuja ongea hapa? Wewe sahii unaongea umepewa pesa ngapi ongea hapa? Haya, endelea Ubukusu.
Barabara za interior zinatengenezwa na magavana. Hapa Kakamega Oparanya alitengeneza barabara za interior. Fernandes Barasa kuna barabara ameweka lami. Barabara za interior zote zinatengenezwa na gavana.
Ala, sikia, watu wako kama Oparanya ambao umefail unawatetea. Mtu kama Barasa ambao umefail unawatetea. Huwezi compare na Wanga. Barasa ako namba ngapi na Wanga ako namba ngapi kwa magavana? Nyinyi Wanga alikataa nyinyi usitumie lami yake ya kuingia town. Aliwazungusha akaweka barabara ya rafu huko ukule vumbi ndio kuwe na lesson kwa sababu unamtukana. So Wanga na Barasa, ukiangalia maendeleo, Wanga ameshinda Barasa 100. Mnanipata? Huo Oparanya unatuambia ameenda two term, Wanga iko one term.
So unaona akili ya kuku vile inakaa. Akili ya ndege inakuwaga ndogo hivi. Endelea akili ya ndege.
Nyinyi mmeweka tu hapa face value. Yaani nyinyi watu wa kukaa Nairobi mnanunua TV kubwa. Nyumbani hata hakuna. Mungu akusaidie siku moja upate nafasi
Sasa sikia, umeingia siasa, sasa ikaisha. So imeingia kutaka Wajaluo. Tunanunua TV kubwa, tunakaa Nairobi, nini nini. Nani wakushinda usinunue TV kubwa? Hatuna nyumba Nairobi. Hiyo ndio sasa kitu nataka kuongea. Nyinyi uko na nyumba Nairobi? So siasa imeisha, imekuja sasa personal. Aya, tuende personal, akili ya kuku.
Utoke Eldoret, upite Uluyani, ukitoka Uluyani uingie Ujaluoni, ukitoka Ujaluoni uende Kisii. Kisii imeendelea. Ujaluoni hata miti hakuna, miti, basic things.
Ujaluoni miti hakuna, basic thing hakuna. Sasa ukitaka kujua watu hawajui siasa ndio hii. Wameleta emotion ya siasa, wameleta feelings kwa siasa. Siasa si biashara bro. Siasa ni pata potea, siasa ni rafu. So umeleta emotion zako kwa siasa na hujui siasa. Una dress Wajaluo, mara una dress Wanga, mara una dress Homa Bay. Sasa uko wapi? Si usimame kwa kitu moja. So unasema Wajaluo hawana nyumba? Tuongeeni ukweli. Umetembea huko Homa Bay hujaona manyumba? Hujaona hata manyumba hata moja? Umetembea tu huko Homa Bay bwana, tukue tu ukweli. Hujaona miti? Hujaona miti? Hey bro. Hey bro, hata kama Wanga mwachezea. Hey bro, kumbe mwanamke ni simba. Mwanamke ni simba. Hebu ongea akili ya kuku.
Kuna umaskini imekithiri huko mahali. Ukitoka Ujaluoni uingie Uluyani utaona a total difference. Watu wameendelea. Enda kwa Nandi wameendelea. Sifuna atatoka hapa atafanya mkutano Eldoret. Those are the heir apparent.
Nikuulize. Waluo wameendelea kuliko Jaluo? Waluo wameendelea kuliko Jaluo? Na mbona unalia kwa umeendelea? Kama Waluo wameendelea kuliko Jaluo, kwani unalia? Endelea.
Hao ndio wenye uongozi sasa hivi wenye tunaongea. Eldoret wataembrace Sifuna. Hawatampigia kura tumejua, lakini watamuembrace, hatapigwa mawe. Lakini amekuja
Unajua kwa nini Wanga amefanya hivyo? Mtu ameharibu hii rali yenu zote ni Orengo. Nyinyi unajifanya hapa na unajua vile Orengo alifanya. Orengo ya kwanza alienda akatukana mama. Mama hakumjibu. Orengo tena akaenda mara pili akatukana mama. Mama hakumjibu. Orengo akaenda ya tatu akapiga kifua. Mama hakumjibu. Wewe ulishasikia pale Wanga alitoka wa Homa Bay akakuja Siaya akapiga kampeni? Wewe umeshasikia Wanga akitoka Siaya, atoke Homa Bay akuje Siaya atukane mtu? Nyinyi unamtukana amenyamaza tu. Kwa nini utukani magavana wenyu nyinyi Waluhya? Unatukana tu Wanga na viongozi kutoka Nyanza. Kwa nini utukani viongozi wenyu ambao hawafuati Sifuna? Kwani viongozi zetu natoka ODM ndio natoka Nyanza ndio lazima ifuate Sifuna? Nyinyi kwa nini utukani viongozi wenyu ambao unatoka Western ambao hawafuati Sukuma? Ongea kichwa ya kuku.
Huko nyinyi ndio mnafikiria mko two term sana, mko two term sana. Ruto by every mistake, yani bahati mbaya, Ruto akipata second term, hata huyo Mbadi hatakuwa waziri, atamhitaji kufanyia nini?
Tena umerudi kwa Mbadi tena. Yaani viongozi wa Jaluo wote inawauma. Bro, uko na viongozi wenyu, uko na ma MP wenyu ambao hawafuati Sifuna, dress them. Uko na viongozi wenyu ambao ni magavana hawafuati Sifuna, dress them. Uko na viongozi wenyu ambao ni ma PSS ambao hawafuati Sifuna, dress them. Uko na viongozi wenyu ambao ni prime minister na speaker ambao hawafuati Sifuna, dress them. Why maviongozi wa Jaluo? Umetoka kwa Wanga, umemaliza. Umeingia kwa Jaluo, umemaliza. Haya, umeingia sasa kwa Mbadi, unamaliza. Umeingia nini, Nyanza hakuna hata miti. Haya, ukitoka kwa Mbadi unaingia kwa nani? Kichwa ya kuku tusikie.
Hata kifo ya Raila imesaidia, tumejua kuna watu wengine kumbe hata hawafai kuwa viongozi. I used to think Gladys Wanga ni material ya presidency. Gladys Wanga.
Umesema mzuri. Kifo Raila Amolo Odinga imesaidia. Tukajua adui zetu na tukajua rafiki zetu. Tunajua wale walikuwa na pretend na tumejua wale wako. Hii kifo Raila Odinga imesaidia sana. Tumejua nyinyi Waluhya na tabia zenyu. Na nyinyi Waluhya pia mmejua sisi na tabia zetu. Na tumewajua. Sasa hii umerudi tena kwa Wanga. Ni Wanga kwa Wanga hataki president.
Wanga hataki president. Sisi Sifuna ndo anataka president, yeye anazunguka. Wanga anataka governor, anarudi kwa governor. Yeye azunguki. Hata akiwapiga huko, yeye anajua anarudi governor huko. Hata kuja kukampeni Kakamega. Bro, ongea viongozi wa Waluhya wanafanyia nini Waluhya? Viongozi wa Waluhya wanafanyia nini Waluhya? Viongozi ambao hawafuati Sifuna ambao ni Waluhya, unawadress aje before udress viongozi wa Jaluo ambao hawafuati Sifuna? Mbona viongozi wa Jaluo hawafuati Sifuna inakuuma sana kuliko viongozi ambao Waluyani ambao hawafuati nini Sifuna? Nyinyi mmepigwa Homa Bay au mmekaziwa Homa Bay kwa sababu gani? Orengo, tabia ya Orengo. Orengo anaenda kutukana gavana mwingine anasema yeye hatoi suruali na hajawahi omba apology. Alafu nyinyi unataka ukikuja Homa Bay watu wa Homa Bay wa kiss au watu wa Homa Bay wachinjie we kuku. Ai, endelea.
Shenzi sana. Daniel Toroitich.
So umemaliza hivyo. Umemaliza hivyo Muluya. Umemaliza hivyo. Waluhya bana, kichwa yenu ni kama ya kuku kweli.